Yes, naamini kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, kwa mwaka jana klabu ya Simba iliweza kupewa adhabu kali na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, yani CAF. Na hii yote ilijitokeza katika vurugu za mchezo uliopigwa kati ya Simba Sport Club na klabu ya SC Sfaxien, mechi iliyochezwa Disemba 15, 2024. So uamuzi huo ulifungia mechi mbili za Simba. Pia shirikisho lilipunguza adhabu kwa Simba Sport Club kwa mechi moja kucheza bila kuwa na mashabiki uwanjani. Yaani hii mechi inachezwa kesho tarehe 19 katika viwanja vya Benjamin Mkapa. Pia hii kabla ya kuelekea kwenye mchezo huo, msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally alitolea ufafanuzi kuhusu hili kuwa katika viwanja vya Mwembe Yanga kutafungwa big screen. Kwa hiyo mashabiki wote wa Simba kwenda pale Mwembe Yanga kucheki mechi kwenye big screen. So pia adhabu hiyo iliambatanishwa na dola 40,000. So ni pesa nyingi sana. So pesa hiyo na dola 40,000, pesa hiyo ni nyingi sana, ambayo kwa pesa za Kitanzania ni zaidi ya milioni 100 hivi na kitu. Sasa klabu ya Simba ili kuweka mizani sawa iliamua kuja na kampeni inayoitwa Tunawajibika Pamoja. Lengo la kampeni hiyo ni kwa kila mshabiki wa Simba kuweza kuchangia pesa ili kulipa faini ya shilingi milioni 100. So baada ya siku kadhaa klabu ya Simba ilitangaza imepatikana zaidi ya shilingi milioni 32 na kitu hivi kutoka kwa baadhi ya mashabiki. So utakumbuka mechi ya Simba ambayo ili kukizi vigezo vyake na kuweza kuitumikia adhabu ni lazima iweze kuchezwa bila kuwa na mashabiki uwanjani. So utakumbuka bado Simba ipo katika kutimiza wajibu wa CAF, yani hii ni adhabu kwa Simba baada ya kuleta vurugu huko. Ya, nafikiri ipo hivyo. So mechi itapigwa tarehe 19 siku ya Jumapili katika viwanja vya Benjamin Mkapa. So mdau, una kipi cha kusema kuhusu hii mechi ambayo inaenda kupigwa kesho tarehe 19 katika viwanja vya Benjamin Mkapa kutokuwa na mashabiki? Unadhani vibe litapatikana kweli? So utashusha comment na mimi nitakuja kupita nayo. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yeah.